National.
Bon, tunasema mara nyingine hamjambo kwa wote. Tunashukuru kupokea jamaa, ilipaswa kuwa jamaa presque 6. Mais désolé, familia mbili hazijafika. Hatujui kama ni embouteillage au kama ni nini. Kwa nyinyi ambao umefika mbele, vraiment hatuwezi kosa kuwaencourager na kuwaféliciter. Tunakuja kundoa. Ça faisait très longtemps que tumeishi auprès de nos parents. Mais kwa leo tunaanza engagement maisha mpya et que itabidi les amis ici devant kuadopter hii système ya mpya, l'autoprise en charge. Na vitu ya mariage viko régi na sheria, ni kusema sheria yetu ya Kongo mkipengele yake ya 330, hapo wanasheria wameonyesha que ukisha azimia kuikala na mtoto mwanamke, umemtosha kwao, umefanya vyema, lakini ujikaze ule bibi yako uishi naye maisha yako yote. Tunasema ni kipengele ya 330. Hata kama unaweza kuwa na mamlaka gani mu gouvernement, habata kuambia sema make njoo wewe utakuwa changer banamuke comme au change de chaussettes. Jibu ni hapana. Vraiment iko très compliqué. C'est pourquoi le législateur congolais vraiment il a insisté que il faut dire qu'on a même mise basi ya kurésigner un contrat de mariage. Amezeeka, ukasema amezeeka. Yes, ile mzee yeye amekuleta. Sasa juu amezeeka hata kuholaka tena hata kunywa tena mai hapa. Wewe unamkuta unakuwa umemzeekesha. Bwana anazeekesha bibi. Uko na uzuri. Hata eleze mama kwa nao yaoa me. Okay, leo umeoa sasa. Kama anazeeka tukatafuta chanzo ya mzee yake huko parmi macauses za karibu karibu. Les amis, wakati umeoa inaomba kufika, na wakati Mungu anatumika, là où on doit fixer la résidence. Okay, tuendelee. Ukishaoa unasema hivi, unafikiria nafasi ya kuishi, la loi a prévu tout ça. Na nafasi ya kuishi ni wapi sasa? Kwenye au mwaye yenye mtaishi mko nayo, ile nayo ni parmi masoubassement. Thank you, thank you. Thank you.
Très compliqué. Sawa. La résidence. Mais résidence ni muvile maisha iko ndani na mamilie zenye ziko riro maisha iko ndani. Mais kitu ya maana yenye tutakuwa tunahangaikia ni kwa usalama tu kenye bibi na bwana bakwake tu banaoneshana. Mbona msali mnakuwa fuyo? C'est compliqué. Qui parle et qui ne parle pas? Je vous arrache vous tous la parole. Mimi sasa nje niko na neno sasa hivi. Mwenye anapenda kusema atatia kidole yulu tutakuaccorder parole. Ni kale ka usalama tu kenye bibi na bwana batakuwa banatafutiana. Jambo ingine ya maana, si tunasema inaomba kutumika, kisha oa, kisha olewa, hakuwaki kazi ya haya. Sasa mtu hawezi kosa tumika juu peut-être baba yake iko na kamwaye kidogo. Oh, kusudi baba yako apate kale kamwaye, alitumikaka yeye na mama yako, hawakukuwaka bavivu mu maisha yao, na ndio maana kale kamwaye kamepatikana. Olie nitumike, mimi naamka kesho asubuhi najishindia fasi kwenye baba nacheza mangula. Sawa, nishaoa. Du matin au soir niko fasi ya mangula. Kesho yake asubuhi tena mimi naamkia wapi? Fasi kwenye baba nacheza karte. Isha kwa kazi. Sawa? Mais c'est très compliqué. Sasa unaweza kusema est kwanza baba yako yuko nazeeka, bazazi wako nazeeka. Oh, normalement wewe pyramide, no, wewe ungali évoluer. Hapo courbe inaanza shuka. Tena mtu akuhudumie. Les amis, tunasema hivi, ukishaoa tu hatukani kujikaza kuanza kutumika. Wazazi mbo kama tunaweza kupadécharger hakuna ubaya, nao watasikia wanafurahi. Tuepuke uvivu, ile ndio hali ya nyumba yetu.
Inaweza varier
Hii désordre hii, watu wanasema est-ce bataingia il n'entre pas.
entre 15 et 25 dollars.
Ça c'est un désordre notoire. Un désordre iko notoire. Hein? Notoire. Dada hapa, unajua kama kuko nguo wanaitaka bazeri? Unajua? Ambo? Uwezi, naona hiyo amen. Merci beaucoup. Sasa marene, mama mwenye anavalaka nguo wanaitaka bazeri. Eske anapitaka mubarabara? Ndio. Eske anaishi? Marene. Eske anaweza kufa na japo anavalaka bazerishi? Na mtu wa bazerishi anakufa? Ambo. Marene, eske volcan inaweza pita kwake na japo anavalaka bazerishi? Kumbe bazerishi haiko anti. Merci beaucoup. Marene kule kumwisho, marene. Kumanguo zenu lakini nguo ya mweshere. Kuzenu hapana kuzetu. Ya mweshere ya mnataka kanini? Unasikia kama ni aseka swaswa. Kwanza ile ka maana yake inakuwa tu ya kudharau ka swaswa. Sasa marene, mama mwenye anavalaka kashwashwa, eske anapitaka mubarabara? Ambo? Eske anaishi? Eske anaweza kufa juu amevala kashwashwa? No, tuseme hivi. Ametoka kwake kunyumba asubuhi, ameenda kama ni mkasoko, kama ni msoko ya wapi? Alikuwa mzima.
Akisha tia ile kashwashwa kumwili, kisha atakufa, ile kashwashwa itaacha kufe. Ambo, kifo kinaweza kuya sawa ya ule mwingine tu. Eske naye volcan inaweza kuza kwake? D'après attendement yangu mimi naangalia nao kashwashwa nao kama bazin riche bako sawa sawa. Bazin riche, bazin riche. Unasikia provocation inakuja. Aseme sasa wakati tu mwanamke anaanza tokea ile neno aseme sasa, huyo kama nyuma ya sasa kunataka tokea kabombe mwa hivi. Aseme mbona baba fulani tena ameletea mama fulani bazin riche, mbona mimi hakuna niletea? Ni kusema siko mwanamke sawa bengine. Ona dossier. Mimi nimefanya 6 mois, 8 mois na safra mifuko ilishaka tomboka bien. Sasa unapenda nifanye nini? Wamama, kama tu hali ya vile inajiproduire ama kujiintroduire munyumba, mwiwe kama vifo yetu iko kumulango bien. Kwanza mtu sawa mimi kaniambia vile tu na niko yangu crise. Ndajiona niko wa bure mu société, ndaji sous-estimer. Or wewe ndio uko censé kunisoulager. Mais tunasema hivi lakini nos amis, kama uko na moyen kuuzia bibi yako hata bazin 10 au même moment unamletea nazo, hakuna shida hata. Hakuna. Sawa? Hakuna shida ukamletea nazo, hakuna problem. Ubaya itakuwa wapi? Donc mwanamke manake akuwe tu okay, c'est vrai niko na uwezo ya kumfanyizia hiki, kisha akuwe tu ananungunika nungunika na iko na kufia mungozi, ile ndio makosa. Kisha nataka selon les moyens. Sawa. Sasa mubunyumba pesa nazo zinakoka na nafasi yake. Mimi nawaza kama kichwa ikaluma hautaenda kwa farmasi, kisha mwenye farmasi umchekee, asa atakupatia comprimé yake. C'est de l'argent. Hautakosa bidon ya mai munyumba, asa utaendea Regideso au Mexico, asa unipatie mai. Kama ni 100 francs, kama ni 200 francs, c'est de l'argent. Ndio tunataka sema hivi. Pesa haziletake fuyo kwenye ziko. Mais parmi mafacteur zenye zinaletaka conflit, pesa ziko pale yenye tutapata. Ya kwanza inaitwa la séparation des biens, kutenganisha mali. Kama bibi iko na franka ni zake, bwana hata zionaka hapo. Bwana akuwe na pesa naye ni zake, bibi yake naye hatazionaka hapo. Tunaishi kipe ya jogo pour les femmes et les hommes mariés. Ni article 505. Ya pili inaitwa la communauté des biens réduite aux acquêts. Sawa, aux acquêts iko na njia mbili. Njia ya kwanza ni mali yenye bibi na bwana watachanga. Ya pili ni mali yenye bibi na bwana habatachanga. Tutachanga ya wapi? Yenye tutapata wakati yenye tumeanza unyumba. Yenye tulikuwaka nayo mbele tuoane, ile kwanza ni ya mkavu kichoko. Na ya mwisho njo bien commun universel yetu. Sawa? Papa iko na moyen, iko na pato, ni kwa faida ya bibi. Bibi iko na moyen, iko na pato, inakuwa usi kwa faida ya bwana yake. Tunatumika en collège. Njo zile proposition tatu, wandugu wapenzi, nyinyi wenyewe kuikala kwa viti vya mbele, Natachagua moja kati ya zile tatu mbele ya wazazi yenu, juu mkisha alichagua batakia sinye, njoo tuachane hivi. Tumesema séparation des biens, kutenganisha mali. Franga za bwana ni za bwana, franga za bibi ni za bibi. Sawa? Hakuna kuoneshana pesa. Ya pili iko na njia mbili. Njia ya kwanza ni mali yenyewe tutachanga, yenye itapatikana tukishaoana, yenye tulikuwa nayo mbele tuoane, ile kwanza hatutagusa. Ya mwisho ndio bien commun universel, mali yote ni yetu. Ndio zile proposition tatu les amis. Ni wangapi wenye wamechagua ya kwanza? Ah, merci beaucoup. La séparation des biens. Ah, ok, bon. Nyie tunabakia huko. Tulitakuwa na mama, nyie au revoir. Nyie au revoir. Mwingine mama naye ni kama ni femme d'affaires avec beaucoup de biens. Mwana kali non non, tu sépares ma bien. Maana kitanda tu ndio yenyewe itawaunganisha tu. Mais vingine unaona? Quand on est encore ba célibataire kule, là ça va. C'est ça la séparation des biens. Ok. Mali yako ni yako. Toi fondation, hapana ushazeeka, hapana ushazeeka. Sasa ungali jeune ndio ungana tumikia mali. Mais ukishazeeka sio kama en tout cas c'est quelque chose de concret. Sawa. Ya pili tunasema hivi, iko na deux volets. Kuko sehemu ya mali yenye bibi na bwana batachanga, ye batapata wakati wameanza nyumba. Pour des raisons que j'ignore, mtu anaweza kamata ile yenye tutapata sasa tumeoana tunaingia kwenye communauté de biens universelle. Universelle, mali yote ni yetu. Sawa? Sans distinction. Est-ce que tuko tunaelewana mzuri? Na tumesema hivi, unaweza kamata Sifie angali kwako, umemleta kumfikisha kwako, wazazi walikusindikiza, amezeeka. Oruki akishazeeka we umemzeekesha. Huyo tu kama etc. Ushamzeekesha, alishakuwa amorti. Siwaze kama kunaweza kuwa tena un jeune garçon mwenye garçon yuko na 18 25 mwenye atapenda mama mwenye siwe mimi siwaze siwaze. Unapata maisha yake yote ulishaigashe. Sawa. Ngoja niwaambie. Turudi nyuma kidogo. Wakati watu wangali fiancé, les courants passent bien. Mais tukishaoana tu himakasheshe inaingia kama mafoyer. Mais mjue kama kasheshe zote muko censé kwa vumiliana zile makasheshe. Juu hata kasheshe ikuwe ya namna gani, habata kuambia sema bibi yako sema aende juu ya kasheshe, hapana. Hakuna. Loi inasema ni mpaka kufa. Unasema hivi, ulimtoshaka kwako na ngali na waka ni jua. Wewe uko bien, sima jua ziko huko. Sawa. Umemzeekesha. Kisha unasema sikutaki tena. Kama wazazi yake wanakuambia hivi. Hivi unasema hutaki tena papa. Turudishie naye basi hapa kwetu jinsi ulimtoshaka hapa.
Kama kuna franga za kuuza vioo mbili. Huko mashine yenye mke anaweza pita ndani juu akwe tena pia. Na ndio maana mariage c'est très sensible. Mbele sasa unafanya mariage, maana yake uanze uje kwanza kukile kubalance. Kubalance baba. Juu ni ma contrainte. Hii kitabu ni ma contrainte. Maana bwana inaomba unajitia kumstari sawa sawa unyoroke. Bibi naye ajitia kumstari sawa sawa anyoroke. Juu ni mpaka maisha yenu yote vikuwe je muvurugane me habata kuambia seme ho ho. Voilà. Okay. Na jambo lingine badada, mtu akishaoa sheria okay, inareconnaîtraka mume comme chef. Ça il faut mettre en tête. Ni kipengele ya 444 imesema sawa. Bien. Merci beaucoup. Ukisha kujua kama huyu ni chef yako, unakuwa manière ya kuaborder chef. Yaani manière d'aborder le chef. Sawa? Mimi nakuuliza mbele ya mareni hapa. Dada, sasa selo wewe. Est-ce que mtu kama iko chef, est-ce que anaweza commander? Selo wewe, unaona hiyo? Oui? Ndio, basi chef bila commandement ni chef wapi? Il doit commander. Ah, merci beaucoup Thérèse. Eh ben, mwisho pita, babake mwanasaidia. Merci beaucoup. Dada, sasa mimi nakuuliza mbele ya Maria hapo. Est-ce que commandement zenye aba bakubwa ndio bali batakuwa naleta kwenu? Est-ce que mtakuwa nazikubali? Ah, merci beaucoup. Eh bwana, mnapata ba Samaria bema kabisa. Dada, commandement zote. Ah, merci beaucoup. Eh bwana. Oh, unajirogotea kabisa. Unaona? Musa Maria mwema iko pale. Kwani ulize mwingine. Dada, commandement zote tayari. Amo? Dada, commandement zote. Commandement zote. Huyu ana contredire huyu. Ana contredire huyu. Contradiction. Dada hapa. Zote. Mwingine Msamaria mwema. Eliasha itika. Dada zote. Mtu mmoja ndio anasoulever exception. C'est très compliqué. Bon, acha tubalamuke. Sawa. Na tuache fujo tubalamuke. Tuone kama tuone qui a raison et qui n'a pas raison. Okay. Si tumesema hivi. Tumesema hivi. Wakati yenye umeoa ni kushikaza uanze utumike. Kale kamwae ndio papa kama alipata kamwae ni shua alitumika yeye na bibi yake bali epita kauvivu. Tunaweza acha fujo, mimi niko na parole. Parole c'est à moi. Tunapenda tubalamule kama hivi. Sasa ongea nitumike, mimi nakuwa nashinda pasi kwa kucheza mangura. Tulisema tena mbele. Di matin au soir. Kesho yake ni mkate njo maisha. Pengine unakwenda kushamba, mimi wewe unashinda tu mgulu kwingine kumangula. Siku moya crise inatupika ya grave. Juu hatutumikake tena, tunakosa tutagusa wapi? Okay. Bibi na bwana banikana kwa kulupango. Dengu wanaona kuku, unafahamia kuku ili kule. Kuku inapita pale kwenu, kwa mnaikala pale sawa. Kisha bwana ase occasion hii, asema dada, wende kamata ile kuku, uinase, uichinje tuikule. Siko same komande. Okay. Kama hali ya vile inajitokeza, wewe unaweza kujicomporter aje? Hawezi itika. Mnasikia anasema contraire. Wewe ulisema kama Commandement zote utakuwa unaziitika. Utajikomportea hivi. Ah, vile ndio ungeniambia. Ushaona? Bon, okay. Ungesema sasa sawa basi, walipendeze bwana yangu, tunaupendeza. Wewe ule kuku ya watu unainasa, mnaikamata, mnaichinja, mnaikula. Oh, sawa. Utapita kwa interrogatoire. Sasa kuna kusambisha, utasema ile. Kwanza mimi haiko mie. Ase mie tu bwana wangu aliniambia nikamate. Na wewe na bwana ndiye wote. Ushaona? Ndiye wote. Kumbe donc huko vyenye unapaswa itika. Basi. Hauna barua. Munyumba batu wanaongozanaka, sawa? Batu wanaongozanaka. Bwana, c'est vrai yeye yuko na vola, mais ukishaoa haiko vyenye utalota, utawaza ndio utafanya. No. Ule mwenyiko na we naye bwana ni ma prérogative za kwake, ni ma droit za kwake. Anapaswa kucontrôler kuanzia kunyele mpaka kulikucha. Sawa kisi na wewe bwana bibi yako unapaswa kumcontrôler kuanzia kunyele mpaka kulikucha. Bata tu tunasema hivi donc. Commandement ya mzuri mkubaliane na wapapa. Yenye navuka mpaka mama ukuwe vigilante usikubali. Meme si atasirika, wewe tu utakuwa umesauver jamaa. Sawa? Okay. Bon, mimi nawaza tumesema mingi. Bon, tumesema mingi. Bon. Tutasema tu les amis ici devant, prenez courage. Hein? Non, non, hatuya chagua lakini bon sawa. Tulikuwa tu tunachagua. Tulisema ya kwanza kisopu, hii ya kwanza séparation des biens. Hapo kwanza washatoka. Nyie ya pili tukasha pana ya kwanza. Ya pili kisopu ya kuchanga ini partie na ingine tunatia pembeni kisopu. Kuchanga mali yote pamoja kisopu. Sawa, sawa. Okay. Les amis, kitu ya maana kwa hii ni kukuwa wazi. Bibi na bwana mnakuwa wazi. 10 000 francs ndio capital, kuwa wazi mbele ya bibi yako. 5000 francs mama unaweza kuwa nayo kwa capital, kuwa wazi mbele ya bwana yako. Sawa. Kwa hiyo tunasema tu prenez courage, endurance et mariage. Et puis nous vous en remercions. Le couple mtasimama. Ile couple itabakia. Le couple mtasimama. Sasa tusikilize, tusikilize. Mkubwa tunampatia mikrofoni, tutasoma kuanzia kwa Republique kwa sauti bila kutaya jina, sababu texte iko au pluriel. Vous avez la parole.
République démocratique du Congo, province du Nord-Kivu, territoire de Nyiragongo, chefferie de Bukuru, bureau de l'état civil, prestation de serment. Sisi wakaka Wadada kuwa wetu, tunaagana, tunapokea, tunaagana nanyi mbele ya wazazi, mbele ya wandugu na mbele ya serikali ya RDC kama tunaishi nanyi katika raha na katika taabu, katika afya na katika magonjwa mpaka mwisho wa maisha yetu yote.
Tunaagana. Merci.
Wanaume wetu, tunaagana nanyi mbele ya wazazi, mbele ya wandugu na mbele ya serikali ya RDC kama tutaishi nanyi katika raha na katika tabu, katika afya na katika magonjwa mpaka mwisho wa maisha yetu.
Asante. Mbona mwambie kitu wa? Basi mbona useme mwambie. Sawa. Merci beaucoup. Sawa. Okay, merci beaucoup. Tunawashukuru sana. Okay. Mwangalie kule tuwapepee. Tuwapepee. Okay. Sawa. Sasa wakati yenye mtasalimiana officiellement devant le public. Un bonjour autorisé. Un bonjour autorisé, bwana Grand Notable. Un bonjour. Sawa. Okay. Tuongoze
Ilikuwa tu salutation.
Tutasimama sote kwa kuimba wimbo wa taifa. Tusimame.
Jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Katuva Valentin pamoja na mama Kahindo Mwasimuke. Tunaita couple Saddam Mushi Innocent.
Kolinga ya Dudu eleki sentiment, nzoto nyonso ekoma kolenga. Courant ya lolango ekanga ngai na nzoto, motema ekoma na esika elingaka. Je suis tellement comblé en amour, na nyonso ya motema ekosengaka. Gentillesse, tendresse, affection, ba plaisir, et en plus mon doudou est fidèle. Aussi longtemps nakovanda na Dudu e, nakoluka lisusu nini? Il n'y a rien qui peut surpasser cet amour, ekoma na degré ya somo. Courant ekotelanga na nzoto, quelle chaleur, oh quel amour. Epesanga santé mama, epesanga la joie na plaisir, nakufa kokufa ye. Na butu nalala bien, bandoto barêve ya somo. Oh quel plaisir, oh quel amour, c'est la joie. Nakufa kokufa ye. Kolinga ya Dudu oyo sentiment, tendresse epai yo, affection epai yo. Oh quel plaisir, oh quel amour, dans ses bras je me trouve au septième ciel. Mon doudou, très gentil, amoureux, aussi fidèle, caressant, oh quelle chaleur, dans ses bras je me trouve au paradis.
Na ngai yo dudu e. Motema etingami kaka yo di chéri, tala ndenge nakoma zoba. Kolingano ekomisanga na degré ya suka, papa nga nakende lisusu wapi yo? Chéri, bolingo yango emati paradis, banzelu basantu bakokembisa. Papa kamatanga mobimba, tokuma na elongo, toyokaka bisengo paradiso.